Karibu mtazamaji katika chaneli hii na kukaribisha kwa furaha na upendo mwingi nikisema karibu. Kama wewe ni mgeni katika chaneli hii, tafadhali nakusihi subscribe ili tutakapotoa video nyingine kama hii, YouTube itaweza kukujulisha kwamba kuna video mpya tumeweza kuupload. Leo hii tunachambua undani wa kitabu ambacho kinaitwa Kitakatifu cha Mungu ambacho ni Biblia. Neno hili Biblia limetokana na neno la Kiyunani ambalo linajulikana kama ta Bible ama ta Biblia. Ta Biblia ni neno la Kiyunani ambalo lilitumika kuonyesha undani ama sehemu ya ndani ya mti ambao ulikuwa unatumiwa na watu wa zamani katika kuandika. Mti huo kwa kimombo unaitwa linden tree. Maana yake hasa neno hili Biblia ni kumaanisha vitabu vingi, ama wengine hutafsiri kwamba ni kitabu cha vitabu. Jina hili Biblia liliweza kuanzishwa na kukubalika kutumika. Mwenye mwanzilishi alikuwa ni mtu alikuwa anaitwa Wycliffe. Lakini unaposoma katika maandiko utapata kwamba jina ambalo limekubalika na jina ambalo linatumika sio Biblia. Hakuna hata mahali pamoja ambapo jina Biblia imetumika kuonyeshana kitabu kitakatifu cha Mwenyezi Mungu ndani ya Biblia yenyewe. Lakini ndani ya Biblia kuna majina kadha wa kadha ambayo yametumika. Jina la kwanza inaitwa maandiko ama maandiko matakatifu. Ukisoma katika Mathayo 21 mstari wa 42 inasema maandiko matakatifu. Ukisoma katika Petro wa pili 1 mstari wa 20 inaongea kuhusu maandiko. Ukisoma katika Warumi 1 mstari wa 2 inaongea kuhusu maandiko. Jina la pili ambalo limetumika ni sheria. Ukisoma katika Yohana Injili 12 mstari wa 34 anaongea kama sheria. Pia imetumika jina sheria, manabii na Zaburi kutaja kitabu hiki. Ukisoma katika Luka 24 mstari wa 44 na katika Mathayo 5 mstari wa 17. Hayo ndiyo majina matatu ambayo kitabu hiki kimejiita. Imejiita maandiko, maandiko matakatifu, kitabu cha sheria, kitabu cha sheria, kitabu cha manabii na kitabu cha Zaburi. Kitabu hiki kiko na Agano la Kale, ama tutatumia neno badala ya agano, tunaweza sema a covenant. Iko na Agano la Kale na Agano Jipya. Ukisoma katika kitabu cha Kutoka 24 mstari wa 7 na katika Mathayo 26 mstari wa 28. Agano la Kale iliandikwa kwa wingi katika lugha ya Kiebrania, isipokuwa mistari michache ambayo iliandikwa katika lugha ya Kikalidayo. Mistari hiyo ni katika Ezra 5 mstari wa 8, Ezra 6 mstari wa 12, Ezra 7 mstari wa 12 hadi 26, Danieli 2 mstari wa 4 hadi 7, Danieli 2 mstari wa 28 na Yeremia 10 mstari wa 11. Maandiko hayo yaliandikwa katika lugha ya Kikalidayo ambayo ilikuwa inafahamika nyakati hizo. Agano Jipya iliandikwa kwa sehemu kubwa katika lugha ya Kiyunani ama Kigiriki ambayo ilikuwa ni lugha inaongelewa zaidi siku hizo katika Yudea na nchi ambazo zilikuwa zimekaribiana na Yudea. Jambo kwamba Mungu alipeana maandiko matakatifu kwa lugha ambayo mwanadamu angeweza kuelewa, ni kuonyeshana kwamba alitaka neno lake lieleweke, sio kwa wasomi tu, lakini hata kwa watu wasio wasomi wapate kuweza kuelewa kile ambacho alikuwa anataka kumaanisha. Agano la Kale liko na vitabu 39. Ingawa kulingana na baadhi ya maandishi ya Wayahudi wanasema kwamba vitabu hivyo vya Agano la Kale ni 24.
Maandishi haya wanaosema hivyo huwa wanachukua vitabu 12 ambao ni za manabii wadogo ama minor prophets, zote wanazieka kwa kiwango kimoja katika kategori moja ambayo wanaita Shneim Asad. Kwa hivyo wakifanya hivyo na wanakosa kuhesabu vitabu ambavyo viko na sehemu ya kwanza na ya pili, kwa mfano Samueli wa kwanza na Samueli wa pili wanahesabu kama kitabu kimoja, Wafalme wa kwanza, Wafalme wa pili kama kitabu kimoja, Mambo ya Nyakati wa kwanza na wa pili kama kitabu kimoja. Kwa hivyo hivyo vitabu vinakuwa vitabu 24. Agano la Kale limegawanyishwa katika vikundi vitatu. Kikundi cha kwanza kinaitwa vitabu vya sheria ama Tora ama vitabu vya maelezo ama vitabu vya mafunzo. Kikundi cha pili inaitwa vitabu vya manabii. Kikundi cha tatu inaitwa vitabu vya maandishi. Kitabu cha sheria ama vitabu vya sheria ambavyo pia vinaitwa Tora kwa Kihibirania ama vinaitwa Pentateuch kwa Kiyunani. Penta ni kumaanisha tano, ama vitabu vya mafundisho. Vitabu hivi ni vitano ambavyo viliandikwa, inaaminiwa kwamba viliandikwa na Musa. Vitabu hivi kulingana na Wayahudi vimegawanywa katika sehemu tofauti tofauti kidogo kidogo, na vinafaa visomwe angalau kwa mwaka mara moja vitabu vyote tano. Hizi sehemu ndogo ambavyo vimegawanyishiwa huwa vinaitwa Torah portions na vinasomwa kila sehemu kwa wakati wake mpaka jinsi mwaka utakavyokamilika. Vitabu vya manabii ama vinaitwa Nevi'im ama Nebim kwa Kihibirania. Hivi ni vitabu ambavyo sio kwamba vimeandikwa tu kuhusu unabii, hapana, lakini ni vitabu ambavyo vimeandikwa na waandishi ambao wanaaminika kwamba ni manabii. Vitabu hivi vimegawanywa kwa kiwango tofauti tofauti. Kuna kile ambacho tunaita former prophets ama wale manabii wa kitambo na manabii wa baadaye, later prophets. Former prophets ni vitabu vya kihistoria. Kwa mfano, viko vitabu kama Yoshua, vitabu kama Waamuzi, kama Samueli na kama kitabu cha Wafalme. Hivyo ndio vitabu vya former prophets ama manabii wa mwanzo. Kipindi kingine ama mgawanyo mwingine wa vitabu hivi vya manabii ni wale ambao wanaita manabii wa baadaye ama later prophets. Manabii hawa wa baadaye pia nao wamegawanywa kwa greater prophets ama wale manabii wakuu na minor prophets, wale manabii wadogo. Greater prophets ni vitabu vya Isaia, Jeremiah na Ezekiel. Kisha minor prophets ni vitabu 12 vya manabii ambavyo vimebakia. Kitengo cha tatu cha vitabu vilivyo katika Agano la Kale la Biblia ni kitengo ambacho kinaitwa maandishi matakatifu. Wengine wanaviita hagiografa, kwa Kiebrania ni Ketuvim. Vitabu hivi ni vitabu vile 11 ambavyo vitakuwa vimebakia ikiwa tutaondoa Tora na tuondoe vitabu vya manabii. Vitabu hivi vinahusisha kitabu cha Zaburi, kitabu cha Mithali, Ayubu, kitabu cha Ruth, Maombolezo ya Yeremia, kitabu cha Mhubiri, Esther, Daniel, Ezra, Nehemia na kitabu cha Mambo ya Nyakati. Wayahudi wanaamini ya kwamba Ezra ndiyo aliyehusika katika kupanga vitabu vilivyo katika Agano la Kale, kwamba Ezra alipanga akisaidiwa na Wayahudi waliokuwa na wamesoma ama waliokuwa na ujuzi katika siku zake. Biblia tunavyoifahamu wakati huu sivyo ilivyokuwa pale mwanzo.
Maana Biblia haikukuwa na verses na haikukuwa pia na chapters. Ni mwaka wa 1240 ndiposa kardino mmoja anaitwa Hugo ndio aliyehusika kupanga Biblia katika sura ama chapters. Kisha mwaka wa 1450 kukaja rabi mmoja ambaye anaitwa Rabi Nathan, ndiye aliyepanga Biblia katika verses, lakini yeye alipanga Agano la Kale. Kisha kuna Mfaransa mmoja ambaye alikuwa mchapishaji wa vitabu anaitwa Robert Stevens. Yeye ndiye aliyehusika katika kupanga Agano Jipya katika verses. Akatoa Biblia ambayo ilikuwa inaitwa Latin Vulgate. Na hivyo ndivyo inatumika mpaka sasa verses jinsi huyu Robert Stevens alivyopanga. Yafaa ifahamike vizuri ya kwamba unaposoma Biblia kumbuka ya kwamba hizo chapters and verses ama sura na mistari haikupangwa ama haikugawanywa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Iligawanywa kwa akili za wanadamu. Kwa hivyo kuna uwezekano mwingi unaposoma andiko moja upate ya kwamba wazo hilo limeanzia juu ya chapter iliyotangulia ama juu ya verse iliyotangulia. Kwa hivyo unaposoma Biblia inafaa unaisoma ukielewa hivyo ya kwamba jambo linaweza likaeleweka vizuri ikiwa utaanzia chapter ya juu ama ikiwa utaanzia verse ya juu.